Taarifa kwa umma kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza imeeleza na kufafanua kile ambacho kimetokea katika uwanja wa CCM Kirumba. Hii inajiri mara baada ya kuenea kwa video mbalimbali zikionyeshwa Simba kukutana na sintofahamu ambayo imetokea wakati wakifanya mazoezi katika uwanja huo. Hii ikiwa ni kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Pamba Jiji jijini Mwanza, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na tumeshuhudia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii watu wakizungumza, kila mmoja akiandika lake, lakini pia Simba ikatoa press release ikazungumza na kusema ya kwamba haijapendezwa na kile ambacho kimetokea. Sasa taarifa kwa umma kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza imeandika, nikianza kunukuu, taarifa kwa umma. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza imesikitishwa na taarifa zinazoenezwa na baadhi ya watu kuwa mkuu wa mkoa amevamia mazoezi ya timu ya mpira ya Simba Sports Club akiwa na polisi na kuwashikilia meneja wa timu na kocha msaidizi. Taarifa hizi si sahihi. Ukweli ni kwamba mkuu wa mkoa alipokea simu kutoka kwa maafisa wa jiji la Mwanza kuwa walikuwa wamefungiwa uwanjani CCM Kirumba na wanaomba msaada wa polisi kwenda kuwatoa wakiwa hapo uwanjani, kwani walinzi wa Simba waliwazuia kwenye vyumba. Mkuu wa mkoa alimwelekeza kamanda wa polisi kwenda kuangalia usalama kwenye eneo la tukio, lakini na yeye aliamua kwenda kuhakiki ili polisi wasije kuleta taharuki. Alifika uwanja wa CCM Kirumba na hakuingia uwanjani, bali alisimama nje ya uwanja na polisi walifanikiwa kuwatoa vijana waliokuwa wamezuiliwa ndani na kwenda kuwahoji, na walifanikiwa kumchukua mlinzi mmoja wa Simba aliyefanya tukio hilo kwa mahojiano, aidha kwa tuhuma za kuvunja mlango na vioo vya uwanja. Kama mwenyekiti wa kamati ya usalama, anawajibika kusimamia usalama wa wananchi wote, wakiwemo hao waliozuiliwa na kufanyiwa shambulio. Hakuna kocha wala kiongozi aliyekamatwa na hakuna uvamizi wote uliofanywa na polisi wala mkuu wa mkoa. Aliyekamatwa alikamatwa mara baada ya kukamilika kwa mazoezi. Hakukuwa na kuingiliwa kwa mazoezi ya Simba kwa namna yoyote. Aidha, shabiki yeyote akifanya makosa, atachukuliwa hatua za kisheria. Mkuu wa mkoa wa Mwanza anawataka wapenzi wa soka kuimarisha amani na usalama katika viwanja vya michezo. Imetolewa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Wakati huo pia Simba wao nao wakaandika jambo kupitia ukurasa wao wa Instagram na mitandao mbalimbali ikitoa taarifa kwa umma, nao wakiandika kwamba uongozi wa klabu ya Simba imesikitishwa na vitendo visivyo vya kiungwana vilivyofanywa na viongozi wa timu ya Pamba Jiji FC kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda kwa kutumia askari polisi mkoani humo. Kwa mujibu wa kanuni ya ligi ya NBC, Simba tulipaswa kutumia uwanja wa CCM Kirumba kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho Novemba 22 dhidi ya Pamba, lakini hali isiyokuwa ya kawaida, maafisa wa timu hiyo waligoma kutoka uwanjani. Pamoja na jitihada zote za kuwasihi kupisha mazoezi, lakini viongozi wa Pamba hawakukubali na kuendelea kusalia uwanjani wakijifungia katika chumba cha mikutano. Muda mfupi baadaye, mazoezi yakiwa yanaendelea, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda akiambatana na maafisa wa polisi waliokuwa na vyeo mbalimbali huku wengine wakiwa na silaha walifika uwanjani hapo na kuingia ndani ya uwanja bila maelezo ya msingi wanakwenda kufanya nini. Baada ya timu kumaliza mazoezi na kutaka kuondoka uwanjani, gari ya polisi ilizuia msafara wa wachezaji na makocha huku wakiwakamata na kuwapandisha kwenye gari lao meneja wa timu Patrick Rweyemamu na kocha msaidizi Suleiman Matola ambao waliachia baada ya mabishano. Simba tunalaani matumizi ya nguvu yaliyotumika katika sakata hili na kuwakamata maafisa wa klabu yetu bila sababu za msingi, kwani jambo hilo linaonekana kama jitihada za kudhoofisha timu yetu kuelekea mchezo wa kesho. Iweje mkuu wa mkoa ahusike na uzuiaji na uvunjifu wa amani licha ya kuwa vyombo vya dola vipo, picha za kuonyesha tukio husika zipo na zitatolewa kwa ushahidi wa matendo haya. Ikumbukwe kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda ni mlezi wa timu ya Pamba Jiji FC na shabiki wa timu ya Yanga. Simba tunalaani vitendo vya matumizi ya dola katika mpira wa miguu na tunawakumbusha viongozi wenye mamlaka kutumia mamlaka yao katika njia sahihi. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Simba Sports Club tarehe 21 Novemba 2024. Mwisho wa kunukuu. Haya ndiyo mawili yaliyojiri kwenye pande zote mbili, upande wa Simba lakini pia taarifa kutoka kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Hii ni Bwigane TV, usiache kusubscribe, like na kucomment.